Unajua, mara kwanza wakati naongea na Ramsey aliniambia kuhusiana na Kanumba ambaye ndo alikuwa rafiki yake marehemu, ndo alikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa daraja kati ya Tanzania pamoja na Nigeria. Na Twitch tumeweza kuona hilo swala na tunaweza ku acknowledge kwamba ni swala kubwa sana, na sio Nigeria tu, alikuwa anaunganisha nchi nyingi sana. Nakumbuka hata yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza Mtanzania probably kwenda Big Brother kipindi kile wakati imeanzishwa pia. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza pia kualikwa Hollywood, nakumbuka, kwa ajili ya kwenda kutembelea tembelea studios na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa na passion na kitu ambacho anachokifanya, na mtu kama mimi ambaye nataka kuja kuwa actor mkubwa sana baadaye, inshallah labda hata kufunika lile gap ambalo ameweza kuliweka na kulionyesha. Natakiwa nifanye vitu vingi sana ikiwemo kuweza kutoa heshima kubwa sana na kuonyesha kwamba nakubaliana na yote ambayo ameanzisha kufikisha hapa, kwa sababu ametengeneza urahisi mkubwa sana kwa actors wengine wote ambao walioko Tanzania kuweza kufikia hapa tulipofikia leo hii. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kuweza kuja hapa, na tuliongea tuna watu wachache tu ambao tunaweza kuja, kwa sababu tukutaka iwe a big public thing, watu kuja kutembelea makaburi itaonekana kama ni public stunt na vitu kama hivyo. Watu wachache kifamilia na ndugu ndugu na marafiki, na mimi mwenyewe jana Instagram nikasema watu wachache pia ambao wanafikiria kama wanataka kuja waje, lakini isiwe big thing ambayo tunaweza kuja, ili tuweze kufanya at least maneno machache kifamilia, tuweze kuongea kindugu, na baadaye tutakaa na pamoja mimi, actors wenzangu pamoja na Ramsey aweze kutupa tips za hapa na pale kuweza kufanya vitu vingine. Tulikuwa na mama leo asubuhi, tumekaa, tumekunywa chai, tumeongea ongea machache kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea na mambo ambayo amepitia yeye mwenyewe muda mrefu sasa na zile kesi zilizokuwa zikiendelea. Lakini sasa hivi natumaini yameisha na kidogo tunapata amani ya moyo kuweza kusogea mbele na kuweza kufanya mambo mengine. Kwa hiyo inshallah tutakuwa kuna mambo mengine makubwa sana yataweza kutokea hapo baadaye. Yeah.
Hatujaziona sura nyingi za Bongo Movie. Kanumba alikuwa icons, ndio, lakini waliojitokeza wengi ni wachache waliojitokeza.
Yes. No, as I said, kama hapa amekuja Mama Lora ambaye ndo anawakilisha wasanii wote, umeshaona.
Unazungumzia.
Wasanii wengine wote tutakutana baadaye. Isije kaonekana kwamba siku zote eti wasanii mlikuwa mpo hapa hapa mpaka leo Ramsey ndo anakuja ndo mnakuja kutembelea kaburi, isingeleta picha nzuri, umeshaona. Watu wote wasanii huwa wanakuja kila mmoja kwa wakati wake anakuja kutembelea, mimi mwenyewe nakuja natembelea, lakini leo kidogo ndo tumemleta yeye, tumemsindikiza, alafu wasanii watakuwepo wote baadaye. Tukiwepo kule baadaye kwenye nanili hotelini tukiwa tumekaa tuongea machache, wote watakuwepo. Yes.